Hizi ni nondo za habari kutoka hapa Kemgongo TV. Mimi ni Mashambo Majani. Waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amesisitiza kuwa hali nchini Tanzania bado ni shwari na hakuna sababu yoyote ya kuwafanya mamlaka ya mawasiliano TCRA kuzima internet kesho Disemba 9. Amesema kuzima mtandao wa internet ni hatua ya mwisho inayochukuliwa pale hali ya usalama inapokuwa hatarishi, na hadi sasa hakuna tishio lolote lililojitokeza linalohitaji hatua hiyo. Akizungumza leo, Simbachawene ameeleza kuwa baadhi ya wanaharakati wa mitandaoni hutumia mtandao wa kusambaza taarifa zinazoharibu amani ambazo zinaweza kuathiri kihisia baadhi ya wananchi. Hata hivyo, kutokana na hali hiyo, sasa hatua ya kuzima internet haijatimizwa. Waziri amesisitiza pia umuhimu wa mtandao katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii, kifedha na usafiri, na kwamba kuzima internet kunachukuliwa tu kama chaguo la mwisho pale ambapo hali ya usalama itakuwa hatarishi, jambo ambalo kwa sasa halijafanikiwa.
Kuzimwa mtandao, in fact, kwa sababu nyenzo kubwa inayotumika na hawa social media activists ni kutumia taarifa za taharuki, taarifa za taharuki. Ikitoka watu wengine zile za taharuki, kuna watu wanapata shida, kuna watu wengine wakisikia zile taarifa zile wanapata tabu sana, na wengine wanazifurahia. Kwa hiyo chanya na hasi zote zinatumika. Kwa hiyo mpaka sasa hatujaona tishio lolote la kufikia kwamba mtandao umekuwa ni tatizo, kwa sababu tufahamu kwamba mtandao huu ndio unaotumika katika kutoa huduma za kijamii nyingi, mabenki, usafiri, mambo mengi yanatumia hizi huduma za mtandao, ndio unatumika internet. Kwa hiyo kuzima internet ni chaguo la mwisho sana, ni chaguo la mwisho sana pale hali ambapo ikiwa mbaya, ingawa hii inahusika na sekta nyingine ya wenzetu wanaweza kusema, lakini mimi ninaona kwa kweli sisi mpaka sasa hivi kama ndio tunaoangalia usalama wa nchi na watu, tunaona mpaka sasa hivi hali ni shwari, wala hakuna hilo tishio la kwamba tunaweza tukaenda wenzetu wa TCRA wakazima mtandao. Umezungumzia swala lingine la kukamatwa kwa watu na namna ya ukamataji. Hili mimi nimekwisha mwelekeza IGP. IGP nikamwambia bwana, katika kipindi hiki kwa kweli mimi nisingependa ukamataji wa tofauti. Ukamataji ninaoupenda mimi ni ule wa kwa mujibu wa sheria. Askari amevaa sare, askari anakwenda ripoti kwa mjumbe kwamba kuna mtu mimi na jeshi la polisi tunamhitaji, tunataka kwenda kumhoji, basi tunataka kumchukua. Basi anagongewa yule mtu, anachukuliwa tena mchana. Maana mtu saa nyingine yupo pale, anajulikana yupo, kuna sababu gani ya kwenda na akitoka pale anajulikana kazini kwake wapi, akitoka pale anajulikana kazi, shughuli zake anafanyia wapi, movement zake zinajulikana. Yaani ni wewe ukamkamate nyumbani kwake na watu wamevaa ninja au hawana sare, masilaha makubwa makubwa. Huu sio ukamataji mzuri. Tumekubaliana IGP, tumekubaliana kwamba ukamataji huu hapana, tunataka ukamataji ambao wananchi wetu wameuzoea, wenye staha. Sasa hataki mtu akikamatwa basi hata watoto wake wapate hofu pale nyumbani. Ya nini kupeleka hofu mpaka watoto? Unaiacha ile trauma, yule mtoto atakuwa anawachukia polisi tu. Akiwaona polisi anasema ulimkamata baba au ulimkamata mama. Hapana, sina mimi nadhani ukamataji mzuri ni ule wa kistaa, na maadamu mtu hana tishio la kukimbia au hajui, kwa sababu mmeshapeleza na mnajua yeye hajui. Kwa unapoenda kumkamata unaweza kumtegea tu hata ametoka nyumbani kwako ukaona bwana unaitwa kituo cha polisi. Ndio ukamataji tuliozoea huo. Kwa hiyo huu mwingine huu ukamataji wa tofauti na hivyo tumekubaliana, isipokuwa shughuli za kipolisi ziko nyingi, masuala ya kiusalama yako mengi, yana levels tofauti. Pale itakapobidi ya namna hiyo, basi iwe inayofanana na aina ya kosa kuliko hata kosa kadogo tu mtu kaposti posti. Unajua hii visimu hivyo, mtu mwingine kaposti ka kitu tu hivyo, sasa uchochezi wewe. Hapana, hii tumekubaliana na hili haliwezi kuwepo kabisa katika kipindi hiki, na kwa kweli nadhani na lenyewe ndio limechochea chochea sana kuleta wananchi baadhi kuwachukia polisi, lakini polisi hawa hawa ndio wanaofanya kazi nzuri mpaka huko mtaani tunaishi kwa usalama.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.